Mchezo ambao ukisubiriwa kwa hamu hasa JKT Tanzania ambao wako nyumbani, mchezo wao ukiwa ndo wa kwanza kabisa kwa maana ya kombe la shirikisho kwa msimu huu, wao wakitinga katika hatua hii ya tatu. Kwa hiyo mechi kamishna ni huyo hapo Aisha Hussein kutoka Katavi, naye akiwatakia mchezo ulio mwema. Huyo ni Ahmed Ali, kocha wa JKT Tanzania, na huyo ni kocha Ernest Nkandi, kocha wa Igunga United. Mchezaji anzia hapo na inamalizika hapo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio hizi zimekwisha anza katika mchezo huu wa kombe la shirikisho CRDB Bank raundi ya tatu.
Offside, no offside.
Karimu inaingiza Majalo ndani Boko kwenda nje. Alikuwa afanye jambo, tizama hiyo, alikwenda kuingiza Majalo ndani hivi. John Raphael Bocco gonga utoso ile na ikawa ni goal kick. Nafasi nyingine tena kwenda kutengeneza John JKT Mateo ingiza ndani kuna nafasi John Bocco lakini bado unakwenda nje. Nafasi nyingine tena kwenda kutengeneza huko Kapalata. Ekewa kule Siktu Sabilo ingiza Majalo Bocco kwenda kubaki salama, kwenda kunyaka Hussein Saidi. Salim Hamis imefika Mateo tanguliziwa kule Sabilo amepita kule Sabilo tukalala yote kule, lakini kacheza vizuri mlinda mlango kule Hussein Said. Ni kona alikwenda kujitoa mwanga. Tizama pasi nzuri Mateo Simon alimwekea Sabilo, lakini Sabilo akaingia nao ndani, lakini anaingizwa kona chini chini huku, lakini bado umiliki ni wa JKT Tanzania. Sabilo mwaga maji ndani kule, mlinda mlango piga kofi ule, nafasi nyingine wanakwenda kutangulia huku. Wilson Nangu anatanguliza JKT Tanzania. Tizama Sabilo aliingiza Majalo ndani, mlinda mlango akaupa nguvu mpira ule, lakini ndio kamtengea Wilson Nangu. Hakuna la kufanya zaidi ya kuweka kwenye kamba mpira ule. Tizama Hussein Saidi alijaribu kuondoka katika eneo la hatari, lakini kumbe ndiye ameweka kwenye hatari zaidi. Wilson Nangu akakutana rebound moja matata. What a goal! Wakiambiwa hii ndo Dar es Salaam na hii ndo JKT Tanzania ambayo inashiriki ligi kuu kandanda Tanzania bara. Mkubwa ni mkubwa tu. Maranya anaingiza Majalo ndani kule tena tena. Kaidi Kapalata. Nafasi nyingine JKT Tanzania ingizwa ndani kule, gonga nguzo kule. Mateo babatiza tena. Nafasi nyingine tena kinaondoshwa kule kwa mitambo. Haya, ekewa huku sasa Sabilo, 6 to Sabilo. Sabilo mtafuta John Raphael Bocco. John Raphael Bocco. John Raphael Bocco akiandika bao la pili kwa JKT Tanzania, akiwaonyesha ulijendari. Tizama pasi nzuri ambayo alikwenda kuipokea 6 to Sabilo, akamwekea John Raphael Bocco. Madefenda wale, tizama hiyo, Sabilo aliingiza Majalo hivi, tizama hiyo hapo, defender akijaribu kumkaba John Bocco, lakini ikawa ni kazi bure. JKT Tanzania, Kapalata tanguliziwa kule Mateo Anton. Mateo hana la kufanya, Mateo kamtoa pasi kule, nafasi nyingine ndani kule, chuma cha tatu. Chuma cha tatu kwa JKT Tanzania. JKT Tanzania benchi lake wao wakipata maji baridi. Tizama Mateo Anton elekea pasi nzuri Mohamed Bakari, ilikuwa kuna namna akaiweka kwenye kamba, pasi nzuri ile, hata awe nani lazima aweke kwenye kamba mpira ule. Igunga United wanaambiwa hapa ni Dar es Salaam na hapa ni Meja Jenerali Isamuhyo Musa, Abdulaziz Musa na Karimu Mfaume. Nafasi nyingine tena kwenda kutengeneza Musa Jan. Inaingizwa Majalo ndani, gonga kichwa kule, lakini gonga nguzo kule, nafasi kwenda kujaribisha vijana hawa Igunga United. Kwa gazeti, tizama hiyo hapo. Alikwenda kugonga utosi ule Ibrahim Nasib. Hiyo hapo. Gonga utosi, mlinda mlango Omar Gonzo alijua kama unaenda nje hivi. Salum Hamis piga mpira mzuri kule. Kapalata amebadilisha upande, ingiza Majalo, nafasi nyingine John Bocco. Bocco, Bocco, nafasi nyingine ya wazi weka ndani kule. Dhahama inawakumba vijana wa Igunga United. Mohamed Bakari upande wa vijana wa Igunga United wakishangaa shangaa, tizama alikwenda Idi Kapalata, aliingiza Majalo ndani, mlinda mlango akacheza, lakini John Raphael Bocco amwekea mazima pasi nzuri ile.
Mohamed Bakari, ilikuwa kuna namna ile, hata njiwa ikimgusa tu najaa kambani. Mohamed Bakari, bao la nne kwa JKT Tanzania. Nafasi nyingine Mateo kwa John Raphael Bocco. John Bocco anaingiza ndani, nafasi utosi mwingine kule kwenda kunyaka vizuri kabisa Hussein Saidi. Nafasi nyingine kwenda kutengeneza vijana, ndio onside. Nafasi ndio Ibrahim Nasib. Ibrahim Nasib ingiza ndani kule, lakini kwa ni shuti mtoto anakwenda kunyaka uzuri. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo hapa Mbweni ya vile vile. Na dakika 45 za kipindi cha pili JKT Tanzania dhidi ya Igunga United katika dimba hili la Meja Jenerali Isamuhyo zikianza namna hii. Anauchop mpira ule, nafasi ndiyo imefika ikatambaliza kwenye nafasi John Raphael Bocco. Offside. Mwamuzi anasema ni offside. Ilikuwa ni shughuli nyingine. Tazama, alikwenda kupenyeza pasi ile Karimu Mfaume, John Raphael Bocco the captain, lakini akanaswa katika mtego wa kuotea. Wakijaribisha nafasi nyingine tena huku, nafasi iko kwenda nje. Haya, nafasi nyingine nao kwenda kutengeneza vijana wa Igunga United. Nafasi 1-2, nafasi kwa Ibrahim ndani kule, wanapata bao la kwanza, wanapata bao la kwanza Zakayo, wanapata bao la kwanza vijana wa Igunga United. Nafasi ambayo kwenda kuipata, tizama, alikwenda kuachwa nyuma Salum Hamis, ikawekwa pasi moja hivi 1-2 na Emmanuel Aaron katoa pasi na mlinda mlango Omar Gonzo. Ilikuwa hakuna namna, pasi moja nzuri kweli kweli ambayo inakwenda kuwaweka kupata angalau bao hilo na kurejesha matumaini. Ni nyota ambaye amekwenda kuingia hivi punde, Joel Loya Nasib. Nafasi nyingine finywa mtu huku, nafasi kwa Igunga United, ingiza ndani kule, lakini ilikuwa ni goal kick. Igunga Deukaji, tizama, alikwenda kumfinya mtu yule, ni Ibrahim Mdaki, alimfinya mtu Ibrahim Mdaki ndani ya box, akaenda akapiga mpira nje ya lango. Inaingizwa kona huku, kataa kule, ni madhambi na ni faida kwa vijana wa Igunga United. Hiyo hapo alikwenda kuruka juu, ile ni Bausi Abrahman akakutana na Joel Loya, hiyo hapo kwenda kugongana, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi anasema Abrahamani Bausi umekwenda kufanya madhambi dhidi ya vijana benchi hili la Igunga United chini ya kocha Ernest Nkandi. Haya, nafasi kwa John Bocco, niingiza nafasi ule gongo Lyanga, Ruben Lyanga anapatia bao la tano vijana wa JKT Tanzania. Ruben Lyanga wala tashangili, bao la tano. Tizama Mateo Anton alitanguliza kwa John Raphael Bocco. John Raphael Bocco akamchukua pasi moja mlinda mlango akaichop tu juu hivi, Ruben Lyanga akaigonga kichwa cha kudundisha hivi, ikajaa kwenye kamba, hakuna namna. Miongoni mwa mabao mepesi kweli kweli ukienda kufungwa vijana wa Igunga United. Benchi, nafasi kwa Igunga United kupata bao pengine la pili, nafasi Joel kwenda kunyaka kule Omar Gonzo. Tizama nafasi ambayo alikwenda kuipata hiyo. Washambuliaji wawili dhidi ya beki mmoja wakashindwa kuitumia vizuri. Kindo hivyo tena haizuri. Shiza Ramadhani Kichuya. Kichuya anaingiza Majalo ndani, Bocco kataa kule mlinda mlango. What a save Omar Hussein Said. Tizama Shiza Ramadhani Kichuya aliingiza pasi moja matata kweli kweli, lakini kichwa cha John Raphael Bocco mlinda mlango alikataa ile Hussein Said, lakini wakati utadhani ilikuwa ni offside. Ilikuwa ni save ya maana ambayo amekwenda kuifanya yule.
1 2 3, anaingiza ndani kule nafasi kule, kile mpira mbamba kule kutolewa kule, ni kona. Alikwenda kuondoa katika eneo la hatari Abdurrahman. Anaingizwa kona ndani huku Tikara nyaka vizuri Omar Gonzo na anakwenda pigwa mpira mrefu huku na imefika nafasi njio kwa JKT Tanzania. Hey. Ambaye amekwenda ameunawa ye mwenyewe. Tizama nafasi ambayo alikwenda kuipata, lakini akawa ameunawa peke yake. Na dakika 90 zimekamilika katika dimba hili la Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo wa shirikisho CRDB Bank JKT Tanzania dhidi ya Igunga United kutoka Tabora. JKT Tanzania wakiibuka na ushindi wa mabao 5-1.